Kwenye ulimwengu huu maneno peke yake huwa hayatoshi, bali huwa mara nyingi yanaambatana na takwimu, data ambazo mara nyingi zinakuwa zimezingatia ubora. Ubora huo unapimwa kwa kiwango cha muda fulani, lakini pia unaweza ukashuka au ukapanda kulingana na kitu hicho ambacho kitakuwa kinafanya vizuri kwa wakati huo. Sasa siku ya leo, shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS limetoa takwimu ya viwango vya klabu bora kuanzia Novemba mosi 2022 hadi Oktoba tarehe 31 2023, ambapo kwa Tanzania klabu ya Yanga imefanya vizuri sana kwenye takwimu hizo ikilinganishwa na vilabu vingine ambavyo vimeonekana kwenye orodha hiyo. Orodha hiyo imeambatanisha kwanza vilabu ambavyo vimefanya vizuri zaidi barani Afrika, ambapo nafasi ya 10 inashikiliwa na Esperance de Tunis, nafasi ya 9 inashikiliwa na Zamalek, nafasi ya 8 wanashikilia CR Belouizdad ambapo wapo kundi moja na klabu ya Yanga, nafasi ya 7 ni FAR Rabat, klabu ambayo pia kocha Nasreddine Nabi anafundisha pamoja na Bernard Morrison ambapo ni mchezaji wa timu hiyo. Nafasi ya 5 ni Mamelodi Sundowns, hawa ndio mabingwa wa AFL African Football League. Nafasi ya 4 ni klabu ya Yanga ambapo ni kutoka Tanzania, klabu hii ambayo imefanya vizuri sana kwa msimu uliokwisha, ilifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia ilitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la FA la Azam pamoja na ngao ya jamii. Nafasi ya 3 ni klabu ya Pyramids ambapo anachezea Fiston Mayele. Nafasi ya pili ni Wydad Casablanca na nafasi ya kwanza ni Al Ahly ambao wengi wanapenda kuita klabu ya Karne, klabu ambayo ina makombe mengi zaidi barani Afrika. Ukitazama kwenye orodha hii ya vilabu 10, klabu ya Yanga inashika nafasi ya 4, huku kwa ubora zaidi duniani ikiwa inashika nafasi ya 53 kutoka nafasi ya 60 ambapo ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwa sasa klabu ya Yanga inafanya vizuri sana ikilinganishwa na vilabu vingine, ukilinganisha Simba Sport Club ambapo kwa sasa barani Afrika wanashika nafasi ya 13, huku duniani wakishika nafasi ya 154 kutoka nafasi ya 148. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwa sasa Simba ni kama vile imeshuka kwa ubora, lakini Yanga wanaonekana dhahiri kila siku wanazidi kuimarika na kuendelea kufanya vizuri sana. Takwimu hizi pia ukizingatia zinaangalia namna ambavyo timu hizo zimecheza kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia inazingatia namna ambavyo timu hizo zimekuwa zikipata matokeo yao kwenye michezo mbalimbali. Ndio maana ukiangalia Yanga inashika nafasi ya 4, lakini ukitazama Mamelodi Sundowns ambao ni mabingwa wa kombe la AFL, wao wako nyuma ya klabu ya Yanga pengine kulingana na ubora ambao imeonyesha kwenye mechi zake za ndani kwa siku za hivi karibuni. Wewe una mtazamo gani? Je, unadhani kwa sasa Yanga ni bora zaidi kuliko Simba Sport Club? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa. Wananchi wanazidi kwenda mbele na pengine tutegemee kuona wakitengeneza bango jipya kutokana na hizi takwimu ambazo zimetolewa leo hii. Kwenye ulimwengu huu maneno peke yake huwa hayatoshi, bali huwa mara nyingi yanaambatana na takwimu, data ambazo mara nyingi zinakuwa zimezingatia ubora. Ubora huo unapimwa kwa kiwango cha muda fulani, lakini pia unaweza ukashuka au ukapanda kulingana na kitu hicho ambacho kitakuwa kinafanya vizuri kwa wakati huo. Sasa siku ya leo, shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS limetoa takwimu ya viwango vya klabu bora kuanzia Novemba mosi 2022 hadi Oktoba tarehe 31 2023, ambapo kwa Tanzania klabu ya Yanga imefanya vizuri sana kwenye takwimu hizo ikilinganishwa na vilabu vingine ambavyo vimeonekana kwenye orodha hiyo. Orodha hiyo imeambatanisha kwanza vilabu ambavyo vimefanya vizuri zaidi barani Afrika, ambapo nafasi ya 10 inashikiliwa na Esperance de Tunis, nafasi ya 9 inashikiliwa na Zamalek, nafasi ya 8 wanashikilia CR Belouizdad ambapo wapo kundi moja na klabu ya Yanga, nafasi ya 7 ni FAR Rabat, klabu ambayo pia kocha Nasreddine Nabi anafundisha pamoja na Bernard Morrison ambapo ni mchezaji wa timu hiyo. Nafasi ya 5 ni Mamelodi Sundowns, hawa ndio mabingwa wa AFL African Football League. Nafasi ya 4 ni klabu ya Yanga ambapo ni kutoka Tanzania, klabu hii ambayo imefanya vizuri sana kwa msimu uliokwisha, ilifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia ilitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la FA la Azam pamoja na ngao ya jamii. Nafasi ya 3 ni klabu ya Pyramids ambapo anachezea Fiston Mayele. Nafasi ya pili ni Wydad Casablanca na nafasi ya kwanza ni Al Ahly ambao wengi wanapenda kuita klabu ya Karne, klabu ambayo ina makombe mengi zaidi barani Afrika. Ukitazama kwenye orodha hii ya vilabu 10, klabu ya Yanga inashika nafasi ya 4, huku kwa ubora zaidi duniani ikiwa inashika nafasi ya 53 kutoka nafasi ya 60 ambapo ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwa sasa klabu ya Yanga inafanya vizuri sana ikilinganishwa na vilabu vingine, ukilinganisha Simba Sport Club ambapo kwa sasa barani Afrika wanashika nafasi ya 13.